Kumenuka mtandaoni, kumenuka, muwe makini. Na mimi ndo kama mfungua kodi na wapeni taarifa, muwe makini jamani. Kuna wakaka humu wameunda chama, sio mmoja sio wawili, nishaletewa mashtaka wakaka hivi na namba zao nitaziweka hapa ili muwe makini. Kuna mkaka bwana anapita kwenye peji za watu, labda akikukuta, labda wewe Fatuma Manyonyo mwenyewe unacheza ama umekaa tu vizuri kwenye TikTok yako, anakudm, mambo poa, mzima mzima. Kwanza anaanza na kukutumia hi, wewe tena hi somebody who me is Corridor, niko Marekani and ni Mtanzania, najua Kiswahili, sijui unanielewa eh? Basi sawa, ehe, niambie, mimi nimetokea kukupenda wewe. Ukishasikia mtu anatokea kukupenda na ukishaona kodi ya nje, si ile vurugu, yani moyo tena ndo unapiga nginda nginda, yani kwamba mimi hapa uhakika wa kutoboa. Unajua watu wa nje tunaamini wana hela, kumbe watu wenyewe nao masikini. Haya basi, huwezi amini huyo mkaka, wako wengi, ninavyoambia wako wengi, ni wako wengi. Kwa hiyo akapita, wakawa anamtongoza huyo mdada, mambo poa, mzima mzima, amemtongoza dada watu, dada tukakubali tubadilishane namba, akatumiwa kodi ya Marekani na kwambia dada anashukuru, thank you, basi sawa. Picha lijakaa sana, kaka kashamfuata WhatsApp, hi hi, niambie poa, nimekupenda, mimi natamani nije, nikija tu Tanzania nakuja muda si mrefu. Yaani kwa mfano kama huu ni mwezi wa 8, anakuambia nakuja mwezi wa 11. Wewe unajua hapa panavumilika, ama mwezi wa 10. Katika hii miezi miwili baba anachokufanya ni mwenyewe utajuta. Basi huyo dada alipofuatwa DM akaanza kuambiwa, bwana samahani, mimi nataka kuchati na wewe kimahaba, mimi mwenzako niko huku Marekani, nimekuja kwenye kazi, sina mpenzi, natamani yani nikirudi hivi na hivi. Sasa unajua mtu wako, sijui unanielewa eh. Alafu wiki mbili tatu hizi kuna hela itaingia, nitakutumia. Sasa we tukisikia watu kama sisi maswala ya hela kutumiana tumiana, tunakuaga wapole, chochote mtakachosema ndio bwana we. Mkaka akaanza kuchati naye yule mdada. Oh, mke wangu. Si unajua tena mshakubaliana mke wangu inaitwa hapo mume wangu. Niambie mume wangu. Dada anakwambia mkaka alinila muda wangu. Muda wote anataka kuchati na mimi. Na anachochati na mimi anataka video call. Video call nikishapigiana. Oh, toa nguo bwana. Mbona mimi niko kifua wazi. Hapo kavaa kaka kabaki na boxer. Dada naye labda ndo kavaa kijola kama mimi hapa, ameshawishiwa akavue ili waongee vizuri. Bana dada anakuambia sawa, mimi siwezi. Siwezi. Kaka wewe, mimi nakuja huko nataka nikuoe mke wangu. Na mimi wewe ndio nataka unitulize. Mimi sina mwanamke yeyote. Sasa unategemea mimi hisia zangu hazitoi nani? Hivi unanielewa Kiswahili? Basi huwezi amini. Yule mdada akasema basi sawa, family life, subiri nifanyaje, nifanye anachokitaka husband. Material. Show me nyonyo. Nyonyo ndio inaitwa kwa Kiingereza nini? Boobs. Wakuta Pakistani mimi ndo ananichekeshaga. Akikoseaga video call huko akikupigia anakuonesha kengele tu. Sasa huyo akamwambia show me books. Basi yule mdada anatoa kaya yatima mwenyewe ziwa lake, nakwambia kaka, oh. Yaani unavyoshangaa tafikiri hajawahi kuviona hivyo vitu. Dada vile anavyomwona mwanaume anashangaa, anaona yeye labda huyu kweli hajapata na ananisubiri mimi kuwa mke. Bana wewe. Dada anaambia sasa minye minye hivi. Leo na watu wengine nyinyi machokora. Nyinyi mnakuaga akili zenu mmejikiwa. Basi naambia dada anakanda kaka limati mwenyewe. Yuko busy, sije ngaonesha mafuta tamu vikalipuka. Mwambia anakanda angalia, jamani. Oh, shusha kamera chini kidogo. Dada ananializia. Natamani kucheka. Natamani kulia. Dada anakuambia nashusha, nakwambia oh, kitovu kizuri. Hicho kitovu kinafaa kwa wenyewe anajuaga vitovu vya kuingia ndani vinafaa kwa matumizi gani? Mimi sielewi.
4 minutes.
Hamna cha 4 minutes, niache niongee. Dada huyo kaka anamsifia. Dada mwenyewe mkaka anavyomsifia anachanganyikiwa. Sasa yule mkaka naye kumuonesha yule mdada kwamba hata mimi naweza nikakuonesha, anamwambiaje? Siona nimesimama. Umesimama, umesimama, nani alikutuma ukae? Nani alikutuma usimame? Si ukae. Dada anapomwona mwanaume anamwambia sasa hapa, mke wangu ukinionyesha tu naniliu wazungu wao nyinyi nyinyi. Sasa Story haiishii hapo. Jamani, tushare nilete part 2, tushare nilete part 2. Namzuka leo, naleta leo leo. Share. Nawapenda. Dada anaambiwa aonyeshe mpwapwiso. Dada anafikiria mpwapwiso na uoneshaje? Eh? Oh, sikiliza dada anabidi azuge. Mimi huku ninapokaa nalala na watu wataniona hivyo. Ah, mbona umeweza kunionyesha mke wangu hivyo vyote? Kwa nini usinionyeshe hivyo? Ah! Dada anavumilia, lakini anasikilizia mwanaume kashamwambia wiki mbili hizi hizi na kutumia hela. Si unajua tena hela sabuni ya roho, kila mtu kishasikia maswala ya hela, vinyoleo vinasimama basi. Dada yule, basi subiri nifunge mlango. Sawa, mwanaume yuko, yani yuko online, yani kazi yake yeye inaonekana ni online tu. Basi mdada wa watu kaloki mlango wake, ah, nionyeshe. Akanaonyesha una kei nzuri. Yani hata kama ilikuwa na mipele, yeye asemi hicho. Yani hata wanakusifia. Dada wa watu anakuambia anasifia. Basi akaona hivyo haitoshi dada. Akawa ananiambia chezea. Yaani yule mdada aichezee. Nyinyi mwawe kuna vitu vingine unaweza kuona kama miujiza, lakini vitu vipo na watu wanafanyiwa. Yule mdada basi akamwambia mimi nikawa nafanya kila anachonielekeza mwanaume. Ananiambia seti kamera pembeni, katika simama tembea nikuone mke wangu umbile lako. Mimi anakuambia wewe utaniua tu. Yaani hiyo kesho kutwa nikipata hiyo hela, ah, I say, wacha tu nionekane nyumbani sijatuma tu hela. Mimi nataka nikununulie iPhone iwe na kamera quality zaidi ya hiyo mke wangu. Dada anachanganyikiwa akisikia hivyo. Kweli. Sawa. Yaani hapa ni mapozi anaweka. Basi huwezi amini, dada anajifanyisha vyote hivyo. Kaka si ana, kumbe mwenzake anamrekodi. Kawasha ile skrini nini sijui, skrini loki sijui, skrini rekodi ile. Nakwambia kamrekodi kila kitu. Kaka anakwambia ikifika sehemu yake ya kuonesha ile ule muogo anauonesha, lakini nyie subiri tuendelee. Sasa kitu kilichokuja kumchanganya yule mdada, yule mkaka akamwambia sikiliza, mama yangu amefurahi sana kukuona, kusikia kama mimi na mpenzi. Unajua alikuwa anajuaga mimi siwezi kuwa na mambo hayo. Anaomba nimpe namba yako. Dada, sawa sawa. Yuko mamangu yuko Tanzania huko huko. Sawa, mimi nitashukuru. Basi huwezi amini. Dada akapigiwa simu na mama yake mkwe. Mama, vipi? Safi mzima. Jamani nimefurahi kukusikia. Wewe ndo mtu fulani. Maana naogopa hata kutaja jina. Ndio. Nimefurahi kukusikia jamani. Basi nitakupigia sasa hivi, hapa naelekea kuna sehemu kufanya fanya mashopping, nitakupigia. Mama, unaambiwa lisali moja, masaa mawili mama kapiga simu. Oh, mwanangu wewe mzima. Siku hiyo hiyo mama unaambiwa mama mkwe hajachelewesha. Ah, nimefanya shopping hapa, nimemaliza hela. Kama kuna unaweza ukaniazimia 100,000, nikirudi tu nikigeuza gari nyumbani nitakugaia, kwa sababu hapa nilipo ATM ni amna. Dada watu, hapa mama sidhani kama nitapata. Jitahidi tu mwana wangu. Jamani, jitahidi tu. Dada watu anakuambia nimeingia nikakopa laki ya watu, ndi sio yangu, sina uwezo wa laki dada, nisikudanganye wa kumtumia mtu, lakini nikakopa nikampa mama mkwe. Mama mkwe akachukua ile laki. Baada imefika jioni, mama mkwe anapiga simu, vipi, safi mzima mzima. Mwanangu univumilie, nitakuingizia 150,000, lakini sasa hivi nimepata msiba hapa. Mme wako mama mkwe, mpaka nikasema jamani dada, hata kama wewe una akili vizuri, hakuna mkamwana wa hivyo Tanzania hii, labda kama nje ama Ujerumani huko, lakini sio huku. Basi huwezi amini yule mama akamwambia, sikiliza sasa nikwambie kitu mwanangu. Hapa nimefiwa mwana yule mme wako nafikiri alikuambia kwamba ana pacha yake. Ehe, ana pacha yake, alikuwa anaumwa, sasa yuko nje huku, yuko nanili mkoani huko wapi Songea, anaenda kuzika. Kwa hiyo nikishatoka kuzika, nafikiri nikikaa sehemu nzuri nitakufanyia kitu chochote kitu mwanangu, sawa? Na nafikiri utafurahi. Mtoto sawa. Dada anakuambia mimi alikuwa anaamini. Unaambiwa mapangilio anayopangiliwa hata ungekuwa wewe ungekubali dada anavyokuambia. Basi huwezi amini. Yule mdada wa watu hana hiana mwenyewe. Katuma ile hela, ama badala kutuma ile hela ujione anapigiwa simu tena. Naomba niangizie hapo 2000 ya vocha. Mama mkwe huyo. Mama dakika mbili mawifi wanapiga simu. Tumesikia wewe ndio wifi yetu jamani, tumefurahi. Sisi nini nakwambia? Watu wanashangilia. Dada yule na mwanao anapata bichwa, mwanaume anaongea sasa, baada yake katulia anamwambia mama alini dada sasa anatamani kumwambia mama aliniazima hela, lakini anakwambia siku ya kwanza nikavunga, siku ya pili nikavunga, siku ya tatu nikamwambia dada mama aliniazima hela. Ah, alikuwa zima.
Kwa nini hukuniambia? Mimi unajua mimi sipendi. Kwanza mama anazimaje hela? Yaani anakosaje hiyo hela? Anasema alikuwa kwenye subiri kesho kutwa nikikuingizia shilingi ngapi? Subiri basi nikiingiza nitaingiza na hela yote. Sawa sawa. Dakika mbili napigwa simu mawifi. Dada mnanili wifi, mimi na graduate sijui na nini, naomba nisaidie zawadi. Dada anakuambia nilikuwa nafanya yote kwa ajili ya mume wangu. Dada anatuma hela 10,000.
Mume wa nyoko.
Mume wa nyoko ndio hivyo sasa, akatuma hela. Dada huku roho inamuuma, lakini vitu anavyoambiwa huku, hata ungekuwa wewe ungetuma, lakini sio kwa mimi. Inaijua hela. Usinidanganye, usinipangilie kwenye masuala ya hela. Yaani sinaga.
Wewe unanitumiaga mimi tu.
Basi huwezi amini. Endelea endelea, unabwana wanakata kwenye mudi wanamsikia.
Basi endelea.
Chogo kama mwiko. Basi huwezi amini. Dada akawa na enjoy, unajua enjoy na mwanaume wake kila siku usiku ma video call wanaanza kupigana. Dada alishazoea kwa sababu anakuambia mimi nilikuwa najikaza mwanzoni, ila mwisho wa siku nikawa namuonesha kila kitu, nionyeshe, namuonesha. Sasa dada alipokosea kuanza kung'ang'ania kudai ile 100,000, mwanaume akawa na panic. Hivi unajua mimi ni chizi kiasi gani? Mimi nimeona yani nishindwa kukupa wewe laki, laki ni kitu gani? Laki ni kitu gani? Ngoja nikuoneshe. Anapiga sijui risiti picha. Umeona hizi hela zinatakiwa zote ziingie kwenye akaunti yangu. Nasubiri tu ziingie huku nje tofauti na kwenu. Sijui siku ya weekend kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili hawafanyi kazi. Hamna kitu chochote kinachofanya kazi kwenye masuala ya hela. Dada anaamini. Sasa atafanyaje? Na ana ndugu Marekani wa kumuuliza atafanyaje? Dada akanavumilia. Balaa lilipoanza, dada alipompigia mama mkwe wake. Nyie msisikie share. Mama mkwe anampigia simu, mama, mimi huku hela ya watu mimi nadaiwa, wewe fanya ufanyavyo turudishe hela ya watu ile laki hizo 10,000 elfu ngapi hizo mama, mimi nimesamehe. Mama amesema usamehe, usamehe hela yako mwanangu, jasho lako. Hebu ngoja kwanza nimpigie huyu mwanangu huyu, niongee naye huyo mume wako akutumie hapo hata 300,000 kwanza, maanake naona kama unakuwa kama uniamini. Mimi niko msibani mwanangu, nina uchungu, nimefiwa. Basi yule mdada kimoyo moyo hapo, mtajijua wenyewe na misiba yenu. Mimi mmeniambia nikope laki kwa watu, nishakopa, naomba laki yangu. Unaelewa? Basi mama akakata simu kwa hasira, akampigia simu tapeli sugu. Huyo mwanaume basi alipopigiwa simu kamrudia mwanamke, unamdai hela mamangu, yuko msibani, hivi una akili kweli? Anasema sikiliza, mimi huku hela hiyo nimekopa ya watu, wewe mwambie mama arudishe tu hiyo laki. Kaambia sasa sikiliza, mimi hiyo hela mimi nitairudisha mimi Jumapili, nimeshakwambia nitatuma hata 500,000 nitakutumia mimi. Kwanza hela hizo tatizo dogo dogo sana. Mimi mama, unajua hapa natakiwa arudi da ndo akuhangaikia masuala ya nauli. Na mama hapa ninavyokuambia kasahau benki, kadi ya benki kwa ajili ya kuchanganyikiwa. Wewe kama unaweza mtumie 60,000, akifika hapo mama akugaie hela zote. Dada yule akaona huu utapeli live live. Sikiliza kaka, kama mwambie akope kwa ndugu zake arudi huku, mimi sina hela nyingine ya kumkopea. Mkopea 60,000 kitu gani? Nauli hiyo kutoka huko wapi alipoenda huko mkoani kwao Songea mpaka arudi wapi? Da. Basi mdada watu kaka anaumiza kichwa, nikope 60,000 kweli? Nikimtumia kweli wale wakija watanipa hela yangu? Anajiuliza uliza pale. Basi kaka akampigia siku ya usiku, badala usekeseke lile akatulia usiku, akampigia mke wangu, Jumapili mimi nakutumia hela, nakutumia hela ya mama hiyo walipe tena, ikiwezekana kama unaweza kopa 60,000, mwambie nitampa laki, nitampa hiyo Jumapili. Kumbuka hapa zimebaki kama siku mbili tu ifike Jumapili. Dada akaona labda nini kweli. Basi dada tukaenda tena, jamani, kuna watu hata hawakomi. Kaenda kazima 60,000 ndio isa kaifuadi ile hela kawa kwa mama, mama nimekutumia hapo. Basi sawa, mimi narudi sasa hivi, naanza safari usiku, gari za usiku, asubuhi nitakuwepo hapo Dar es Salaam. Basi sawa. Mama kapanda gari sijui mwenyewe, kafika asubuhi kwa Dar es Salaam, mtoto hata hajapiga simu. Kakaa mpaka kesho yake amewasiliana tu na mwanaume wake kama kawaida, ingia chumbani nipigie video call nione maokoto hayo. Maokoto jamani, mnajua mwanaume anataka kuona kisambwiso. Ni mambwiso. Basi Dada watu kama kawaida amefika, kategesha kisimu chake, anaonyesha kipochi manyoya, naye mwanaume naye anamuonyesha lungu pepe. Ndio michezo yao, watafanya nini sasa? Akili hawana wote mataira. Basi wameonyeshana mambo yao huko. Sasa imefika baada ya kumaliza shida zake, maana mwanaume anapendaga aonyeshwe mpaka afike nchi ya ahadi. Yaani afike safari yake, yani ndio hivyo. Nadhani mtashaelewa, yani wazungu watoke. Basi badala hapo mdada yule akaona hii shughuli nitaiweza. Kesho yake asubuhi imefika, akamwambia mume wangu, sasa kesho mwenyewe ndio Jumapili, naomba hela ya watu uzingatie, usijali mke wangu. Sawa, sawa basi sawa. Piga piga story, imefika Jumapili. Dada piga simu, mama apokee simu. Wakati mama hapo alishamtumia message, mwanangu nimefika salama, asante. Piga simu, mama apokee simu. Mpigia simu mwanaume yule, mwanaume anamwambia bana, mimi niko kazini, nitakutumia jioni. Jumapili hiyo. Haya, imefika jioni ngwisi, haijatumwa hela. Dada watu anachanganyikiwa. Dada watu ikabidi aanze kupanic. Kwa nini huyu apokee simu na huyu apokee simu? Akaanza kama kuchamba, tumia mwanaume voice note. Bwana huku mimi nadaiwa sijui nani. Mwanaume anajibu nini sasa? Mwanaume ndo mjua alivyokuwa mpumbavu, akawa anachukua picha zile za video kumchanganya kisaikolojia, akamtumia picha, akamwambia mke wangu niko kazini ila nimemiss kitu fulani, akatumia. Yaani anadaiwa hela, yeye anatuma vile vitu, kumbe alikuwa anamrekodi. Dada anavyoona anastuka. Yule mdada akaona mimi hapa sielewi. Sasa mbona ulikuwa unarekodi hivi vitu, badala ya kuanza kudai tena hela, akabidi aanze kudai nini? Sasa kilichotokea ndo babu kubwa kuliko kile. Mwanaume anamwambia mwanamke, sikiliza, twende taratibu, ngazi tu ngazi. Mimi hela ya kukugaia sasa hivi sina, nilitegemea Jumapili. Naomba tuendelee na mchezo wetu mpaka wiki inayokuja, nitakuingizia hiyo hela. Dada uliza alijibu nini? Badala ya kujibu vile, dada akaona oh, usinitanie. Yaani jibu alojibu, jamani. Haya, tufuatilie hiyo episode ya mwisho jamani. Episode ya mwisho yote mtaikuta full kwenye YouTube. YouTube ingia, andika Daktari wa Hisia, utakuta zimeambatana ndi full. Jamani, niko sehemu ya hatari, niko mkoani, ila nikasema niwarekodie hiki kivideo kwa endesi. Naona narekodiwa na tochi hapa nakwambia. Basi mimi nawapenda jamani, nikaona ubuyu msiukose. Sawa vishkwambi? Haya, asanteni, nawapenda. Bwana yule dada akaona hapa mimi sielewi. Hapa cha kufanya wafanye wafanyavyo, wanitumie nini? Wanitumie hela zangu. Dada anapiga simu kuuliza kule, anapiga simu kwa mama mkwe, mama mkwe ampokelei simu. Dakika ya mwisho mama mkwe akamtumia meseji. Yaani wewe hata ukiolewa kwetu utatupa tabu kwa sababu huna uvumilivu, hujui kusaidia wakwa mwana zako, hujui kusaidia mawifi zako. Dada ile meseji ikamuumiza, akarudi kwa mwanaume. Ona mwanaume, mama yako kanitumia meseji hiyo, mwanaume naye anambadilika. Tatizo lako wewe uwaheshimu wazazi. Mimi nakwambia lako nakupa mimi, usichonielewa kitu gani? Hela hizo kitu gani? Wewe nimekuonyesha makaratasi hayo yana hela kiasi gani? Dada sasa akashaona, akachoka, akili menini, ana panic. Wakati ana panic, mwanaume akamwambia sasa wewe unijui vizuri. Mwanaume akawa anatuma video. Dada anajiona akiwa mwili wake wote anaoneshwa. Alafu sasa mwanaume kampigia video call. Sasa kwenye ile video call, kwenye kile kijumba unajua kile kuna kijumba kimoja kinakuwa kidogo kile ambacho unaonekana labda wewe afu huku mkubwa yeye. Kwa hiyo yule mkaka pale kwenye kivideo kidogo ambacho yeye alikuwa anaonyesha mlungu poli, kaweka kistika ndi. Sijui unanielewa? Dada anaonekana vizuri, anasimama, anatembea, anavyojifanyisha vitu vyote vile, anaambiwa hey, chezea kipochi manyoya, dada anachezea. Sijui unaelewa? Dada akaona we panic. Kwa nini umezuri? Kwa nini ulikuwa na rekodi? Kwa nini? Ah, mimi nimetunza tu mtu mke wangu kwa sababu mimi usipokuwepo, nakuwa naangalia. Kwa nini unirekodi? Shida, kwa nini unirekodi? Mwanamke ana panic, kwa nini unirekodi? Futa video. Mwanamke, ukitaka nizifute hizi video, naomba nivumilie mpaka wiki inayokuja na shida 500,000. Mimi zote nakuunganishia. Dada sasa kashajua hapa kuna mchezo. Dada anafanyaje? Kachanganyikiwa. Mimi sina hiyo hela. Mimi sina hela. Anamwambia basi kama una hela. Sasa kaka kesho yake asubuhi kaamka, dada anapita zake, ana stress, anaingia kwenye status, anakuta mwanaume wa huyo nje huyo, namba yake hapa naiweka jamani, wa nje huyo kaweka status, kamweka ule mdada, alafu anasema mtoto wa kibongo yuko vizuri. Yaani kawekwa status. Dada alivyoona kawekwa status vile, dada anachanganyikiwa. Kwanza mwanaume huyo anaonekana mshenzi, kwa nini aposti vile status?
Ana ndugu zake wangapi wa kuangalia utumbo kama ule? Kumbe yule mwanaume sio wa nje, yuko hapa hapa Tanzania. Ila ile kodi sasa, tulichogundua kodi ni ya nje, katumia ile michezo kwamba mimi naweza nikaja mimi hapa nikasema labda nina rafiki yangu wa Kenya, naambia mimi nafungua account na nilivu, naomba kodi zangu hizo ziingizie mtu ajue mimi niko huko. Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Dada unaambiwa akachanganyikiwa, elewi. Tafuta watu ushauri na saa watu wamuelekeze afanyaje, dada elewi. Kaka anamwanika tu huko na akamwambia usipotuma hela na kuposti ma Facebook na kuposti ma Instagram ma TikTok, yani mimi kokote kule na kuposti nipate hata followers. Dada ndo anakuja kujua kumbe huyu tapeli. Sasa ananiletea mimi, alivyofika kuniletea mimi hiyo simulizi, nikamwambia mwenzako mimi nishaletewa hizo simulizi na watu kibao. Hapa niko mbioni kwenye kuziposti. Kwa ajili ya nini huyo mtu tumdhalilishe? Kwa hiyo jamani, kama unawajua watu zako, mpo watatu wanne watano, tuweke bango watu wajione ama wazione hizo namba wazikimbie. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Basi yule mdada akawa analia, akwambia namba nikipiga yule mama anajibiwa fyoko fyoko, na sijibiwi na yule mama, anajibiwa na huyo huyo mwanaume. Sijui unanielewa? Basi dada akachoka. Kumbe ule mchongo wote ni kikundi, hakuna mama mkwe, hakuna wifi, hakuna nini, yani ni kikundi. Yani sasa hivi TikTok kuna majambazi, kuna mishoga humu, kuna kila aina. Yani ukiangalia TikTok kila mtu anasema anaitumia anavyoitaka. Jamani, tuweni makini. Mimi ushauri wangu, kuweni makini, mtauzwa hadi mifigo. Kuna mwenzenu huko kilichomkuta, subiri nitaleta simulizi hii kwanza tumalize hii. Kilichomkuta mwenzenu huko ni kikubwa kuliko hichi. Haya. Sasa jamani, huyu mdada hapo alipo haelewi. Kama mnajijua nyinyi mna washauri, mna wanasheria, afanyaje na video zake ziko kwa huyo mkaka? Mimi nilichomwambia tu kwamba kata Arabiku wanayo, ikitokea amepost namba yake ipo, watahaki watajua iko wapi, labda kama atatupa laini hapo sawa. Lakini sasa na nyinyi wenye ushauri wenu, dada naomba ushauri, anasoma comment huyu jamani, yule alielewa. Haya, mimi nawapenda, niwatakie siku njema. Niko porini, lakini ninavyowapenda nyinyi nimeenyeka kwa ajili yenu. Haya, sawa basi, mimi niwatakieni siku njema jamani, nawapenda sana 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 sana. Msisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare, kuturn on na kadhalika. Bye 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 bye.